رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa uhayyikum ikhwati al-a'izza bi tahiyyati al-islam al-mubarakah, qailan lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayuha al-ikhwatu al-mustami'una al-kiram, nuwasilu qira'ata ahadithi babi al-wilayati wal-imara wa ma'a al-hadithi as-sabi'i wal-arba'in. Ndugu zangu wapenzi wasikilizaji, tunaendelea na kusoma hadithi za mlango wa uongozi na utawala tukiwa na hadithi ya 47. Qala Ar-Rabi' balaghani anna Ubadata ibn as-Samit aqbala hajjan min ash-Sham faqadima al-Madinata fa'ata Uthman ibn Affan faqala lahu ala ukhbiruka bi shay'in sami'tuhu min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam? Qala bala. Qala sami'tuhu yaqul sayakunu min ba'di umara'u yaqra'una kama taqra'un wa ya'maluna ma tunkirun falaysa liulaika alaykum ta'a. Amesema Ar-Rabi', imenifikia kwamba Ubada ibn Samit alikuja kutoka Sham kwa ajili ya kuhiji, akaja Madina na akamuendea Uthman ibn Affan akamwambia, je, nisikupe habari ya kitu ambacho nimekisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Akasema, nipe habari yake. Akasema, nimemsikia anasema, watakuwepo baada yangu viongozi wanaosoma kama mnavyosoma na wanafanya yale mnayoyakataa, basi viongozi hao si juu yenu kuwatii. Sharhul hadith, ufafanuzi wa hadithi. Yuwaddihu ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam huna annahu sayatawalla amra almuslimina min ba'dihi umara'u wa mulukun yaqra'una alqur'ana kama yaqra'uhu an-nas. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaweka wazi katika hadithi hii kwamba wataongoza Waislamu baada yake yeye viongozi na watawala ambao wanasoma Qur'ani kama wanavyoisoma watu, walakinnahum ya'maluna ma yunkiruhu alislamu wala yardah, lakini viongozi hao wanatenda na kufanya yale ambayo Uislamu unayapinga na wala hauyaridhii. Fala tuti'uhum fi amri ddin, basi msiwatii viongozi wa aina hiyo katika jambo lenu linalohusu dini. Wa in malaku alaykumul bilada qahran fasbiru wala taf'alu ma yufarriqu amra almuslimin, na ikiwa watamiliki kwa nguvu basi subirini, vuteni subra na msifanye jambo ambalo litawafarikisha baina ya Uislamu. Fa in wajadtumul quwwata faghayyiru wa aqimul haqq, na pale mtakapopata nguvu basi badilisheni na isimamisheni haki. Ikhwati al-a'izza, naktafi bihadha al-hadith wa naltaqi biidhnillahi ta'ala fi al-halqati al-qadima linuwasila fi qira'ati baqiyati al-ahadith. Ndugu wapenzi wasikilizaji, tunatosheka na hadithi hii na tutaonana katika kipindi kijacho kwa uwezo wa Allah mtukufu ili tuweze kukamilisha kusoma hadithi za mlango huu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.